Wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024, tukae tukitafakari yajayo. Kama mwaka huu umeenda ovyo, basi mwaka 2025 ukawe mwaka wa heri. Nasema hivi kwa niaba ya wale wanandoa wote na watu wote wenye mahusiano. Ikiwa mwaka 2024 umeyumbayumba sana kimahusiano, kumekuwa na migogoro mingi katika ndoa yako, kumekuwa na hapsa hapsa za hapa na pale, basi jitahidi sana kwa mwaka 2025 ukaugeuze mwaka ikiwa katika jambo zuri kabisa we mwenyewe ambao yanaweza kukufanya kwenye ndoa yako ukaifurahia. Najua sisi ni binadamu, hatukosi kasoro, na katika nyumba nyingi, hasa katika mahusiano, hakukosekani na migogoro ya hapa na pale. Jitahidi sana kufikia mwaka 2025 tunapokwenda kumaliza mwaka huu 2024, basi ukajibadilishe, ukabadilishe vile ambavyo unavisababisha vikwazo ndani ya ndoa yako, ukavitoe vile vyote ambavyo na wewe vitu hivi havifai katika ndoa yako. Jaribu sasa kubadilika. Unapokuja mwaka 2025, hebu sasa amua kufanya ndoa yako iwe ndoa ya mfano na watu wengi waipende ndoa yako. Unavyoona anakupenda kweli au ni pesa zake zinakufanya umuone anakupenda? Hivyo vitu lazima uvitafakari sana tunapoingia katika mwaka 2025, kujua kwamba unavyoona anakupenda kweli au ni pesa zake zinakufanya amuone anakupenda. Basi kwa haya machache naomba tumalizie hapa, tukutane tena mwaka 2025. Karibu tena.